Mojawapo ya deni kubwa zaidi zinazodaiwa hazina ya kitaifa ni shilingi bilioni 5.1 kwa kampuni ya Misot Africa ambayo ilishinda zabuni ya kujenga kituo cha kitaifa cha kurejesha data mbadala. Lakini pesa zinazodaiwa na Misot Africa sio pesa zilizotumika katika ujenzi wa kituo hicho, bali ni fidia baada ya kuwasilisha kesi kotini baada ya hazina ya kitaifa kutaka kuipokonya kampuni hiyo awamu ya tatu ya zabuni hiyo. Zabuni ambayo awali ilitakiwa kugharimu shilingi milioni 800 sasa itagharimu zaidi ya bilioni 10 za Wakenya na kulipa riba ya shilingi milioni 200 kila siku iwapo fidia shilingi bilioni 5.1 kwa kampuni ya Misot haitalipwa kwa wakati. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Fidia ambayo inazidi kuzaa riba zaidi kwa kampuni ya Misot Africa ambayo ilipewa fidia hiyo na mahakama katika kesi tofauti zilizowasilishwa na kampuni hiyo. Sakata hii imefichua dosari iliyoko serikalini kuhusu ujenzi wa kituo hiki mbadala cha data huko Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Vision that was done 10 years ago, had it been done as per scope, it would have cost taxpayers money around 800 million shillings. But because of some delays and some maybe not agreements, then you've seen the price shoot up to 5 billion shillings.
Mnamo Desemba 13 mwaka 2009, Misot Africa iliingia katika mkataba na hazina ya kitaifa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha data mbadala Naivasha kwa gharama inayokadiriwa kuwa ya zaidi ya shilingi milioni 700. Mradi huo ulitakiwa kutekelezwa kwa awamu tatu, lakini serikali ikaamua kuipokonya kampuni ya Misot mkataba wa awamu ya tatu.
The parliament is also keen as to how much public are losing a lot of money with the laxity in the way projects and decisions are being made. If this court case was handled on time, I'm sure National Treasury government had valid reasons to object and allow even arbitration. Arbitration would have reduced the cost of this.
Kutoelewana kati ya hazina ya kitaifa na Misot kulisababisha kuwasilisha kesi hiyo mbele ya msuluhishi pekee Kariuki Mwegwa, ambaye aliipata hazina ya kitaifa ikiwa na makosa na kuitaka kuilipa Misot Limited shilingi bilioni 3.8. Kiasi hicho pia kikitarajiwa kuzaa riba ya asilimia 12 kuanzia siku ya maamuzi ya fidia hiyo. Mahakama iliafikiana na msuluhishi kuhusu tuzo ya shilingi bilioni 3.6 kwa hasara iliyokadiriwa na Misot. Fidia ya Misot kwa jumla ni shilingi bilioni 5.1 pamoja na riba ya asilimia 12 kwa mwaka, yaani shilingi milioni 612 au milioni 1.7 kwa siku. Hata hivyo, kituo hicho mbadala cha data bado hakijafunguliwa, huku kukiwa na hasara iliyokadiriwa na baadhi ya mitambo kuibiwa.
Around 100 million shillings, and on who is to blame, that is a difficult question, because the matter was arbitrated in court and the courts just pronounced themselves on the matter last year. So I think there's still room to make good this project, and there's still room to make right and to make sure that Kenyans there is a value for money for this project. Again,
Huku maswali yakizingira utepetevu huo na vuta ni kuvute kuhusu kandarasi, hazina ya kitaifa imesalia kimya kuhusu kandarasi hiyo, huku kamati ya fedha bungeni ikitaka fidia hiyo kulipwa mara moja ili kuzuia riba zaidi kwa kampuni ya Misot. Melita Oletenges, NTV.